Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Na naona watu wenye unapea kesi ni kama kichwa ngumu kama wewe,
Mkubwa, sio makosa yangu tafadhali.
lakini sasa sijui tutafanya aje. Sasa unajua sasa nikaa tutaenda ndani ndio maneno tuifuatilia mzuri ukiwa ndani.
Kwa nini mkubwa unataka kunipeleka ndani swali? Na mimi sijakosea.
Kitu ya kwanza nilikuambia wewe ni mshukiwa, hata kama hatuna evidence enough, sioni mabarua huku. Kuna vitu tu makosa tu. Makosa tu inajiandika uso kwa uso yako wewe.
Mkubwa, I have a license, lakini ndio hii driving license.
Ha? Sasa unanionyesha kitu expired bana. Sasa how can you drive a car while your license is expired? How can even that be from? Kwanza hata hiyo ni makosa enough.
I have a problem. Ningetaka nikuwe nimeirenew, but kwa saa hii kifedha niko chini
Now and then you renew
because it need 25,000 na saa hii
mpaka upate pesa, mpaka upate pesa ama itabidi kwanza hapo umefunga indefinitely.
kifedha niko chini.
La kwanza, kipili ni kwamba that is a gross misconduct of the License Issuing Act. And I think already I have enough reason to arrest you. I don't think I even need to talk more than that. Ama unasikia ni kama unaweza ongea vizuri ama tupigie afisa tena, ama unaona aje wewe juu sasa unajua afisa alikuwa anaongea vibaya. Ama unaweza umpigia na simu yako usikie ni kama unaweza shika, ama unaona aje wewe, ama tu tuende ndani,
Unajua naweza mpigia kuliko niende ndani.
ama umpigie uone kama hii maneno itakuwa aje.
Acha nimpigie nisikie.
Kina naona ni kama unanienjoy wewe bana. Hiki kakata simu.
Hello.
Hello?
Hello officer.
Yes, senior.
Habari yako?
Ni mzuri.
Ya, niko kwa studio yangu.
Nimejaribu kupigia, mbona ushiki simu?
Nimekuwa busy hapa, kuna certain officer ako hapa na amekupigia simu akasema anakuhitaji muongee.
Yeah, hata niko on my way, niko hapa, niko karibu kufika. I'm on my way.
Afande, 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 afande.
Niona ushiki simu.
Afande.
Hello? Hello?
Unajua vile utafanya?
Aha.
Wewe nifuate tu ndani.
Wapi?
Hapa hii station uko hapa juu.
Hmm?
We ngoja ngoja. Unajua ulikuwa ushaongea vibaya already. Already your talks rush and maneno mbaya. Kwa hivyo wewe jaribu we kata hiyo simu. Kata simu bwana. Kata hiyo kitu bwana. Pale mbele bwana mzee. Vile utafanya sasa hii wewe kaa vizuri. Patane huyu jamaa wako kama mtapatana hapo mbele.
Lakini mkubwa, kwa nini umenishika sasa? Na mimi sijakosea.
Sasa wewe tupatane hapo mbele.
Umesahau na vitu zako.
Oh, ah. Thanks, thanks. Lakini unataka kuongea vizuri lakini hapana.
Mkubwa, usinishike tafadhali.
Eh.
Usinishike.
Oh, ala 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 ala. Oh.
Chini, chini.
Hapana.
Chini. Wewe nani? Chini.
And I've heard your name is Charles.
Hello, sir. Yeah.
Why you being so rude?
How are you?
No, you don't do that, sir. You'll have to salute me for my satisfaction. Yes.
How are you?
Feel like not greeting you, sir.
Thank you.
You have talked rat. Unaongea vibaya kwa simu.
I'm Officer Charles.
Saa hii bado unaongea vibaya. Hata kama umeheshimu kirauni, hatufai kuhivyo.
Na nimesikia maneno mingi huyo amenielezea.
Kwangu kuongea sikuwa na ubaya. There is some reasons.
Okay.
Yeah. Oh, kwanza nitoe viatu.
Maneno hii nakaa inafaa tuendelee siku ingine. Juu kuna file nimesikia unafaa kunipea. Na mzee amenielezea, Dave ameniambia
Have a seat, then we talk. We know each other.
hatuwezi kaa saa hii. Mpaka roho yangu kwanza itulie.
Why?
Acha kwanza niende nikachunguze hizi kwanza. Nilikuwa nimekuja hapa juu ya Jenga Chage. Sasa juu sijampata, huyo amenielezea vizuri. Hata kama alikuwa anaongea vile alikuwa anaongea, tafadhali wacha tuongee hata kama ni kesho.
Can you have a seat so I can explain why?
Why you not respecting the rank?
No.
You know already you are continuing to violate every bit of our training. And I've started to suspect whether you are a true officer.
I'm an officer.
Which is your rank?
I'm an inspector. Have a seat, then we talk.
I don't like that school, but today I'm not going to oversee it.
Have a seat, please, sir. Dave?
Yes.
Tati. Have a seat so we can talk.
Okay. What are you going to talk about? I don't feel like sitting.
Aja, can I explain myself? Sawa, keti. Nikwambie reason why nimeongea hivyo. Hata ungeniuliza reason mbona nimekutolea bunduki.
We are used to that.
Okay. Have a seat. Then
No, I feel comfortable standing. I feel threatened by you already.
okay, I'm sorry. I didn't know you are an officer. Hapa tunapitia mambo mengi sana. Kama unaweza have a seat so unaweza kuexplainia. Unaweza ni understand the reason why nimeongea hivyo kwa simu. Nimekuwa rude kwako. I'm sorry. Can you have a seat? Then we talk.
I feel like before sitting, you have to bring me the files first. The fact that, yeah,
You know? Okay.
this guy, you guy,
Why do you need my files?
Inakaa watu, mbona ni kama unawafanyia vizuri. Hata kukufa na wewe ni kirauni ya serikali, hata kukufia raia.
Officer Ibrahim.
Inakaa unawafanyia vizuri. Hii maneno, I'm starting to get so much worried. But I think my boys here, my fellas here, have a good time being around you. I don't know whether I shall be around you too or shall perform my duties. I don't get it right. And I'm in a dilemma. But okay, you can sit down.
Thank you. Okay, Officer Ibrahim.
Come Mosur.
Masur.
Yeah.
Okay. I'm sorry. Venye nimekuongelesha kwa simu sikuwa najua. Hapa tunapitia maneno mengi sana. Every time this guy is a YouTuber. Ama mnajitangaje?
Yes, I'm a YouTuber. I'm a content creator.
Yeah. A content creator. I am Inspector Charles. Na I don't know, unaweza nipa kwanza reason why you harass him. If there is anything wrong, I need to know. If I may ask.
I was arresting him.
Have you warrant of arrest?
I was arresting him.
Have you...
His license first expired, and that, as I told him, that's already a good reason enough for me to perform my work. And you not having noticed that makes me wonder. And you are calling yourself an inspector.
May I ask you a question?
If you are just a constable, I would understand that is not in your preview. But So far, so bad.
So that's the reason why you arrest him.
You know, you can hold anyone indefinitely if you feel he's a threat to an investigation. And I feel him already is a threat to the investigation. But since you are here, sir, I respect that.
Thank you.
I respect that we are to serve one master. Them.
Yes, sir.
Yeah. So, because of that, blind eye for now, but sir, my investigation is not over. You have to revisit some things, as I told you earlier. The mama, the dugu, still ongoing, and
Okay, sir. This is my client.
you have no client, first of all.
Listen.
You live to serve.
So
You don't, are you under his payroll or are you under the government's payroll?
I'm there under the government payroll.
And if you are under the government payroll, why you calling him client? Where are you?
Domain ndio nashughulikia kesi zake. Na kama kuna anything inaenda wrong, I'm the person who will be responsible for it. So,
And I shall ask you again.
okay.
Do you know rank and file what it means?
Yeah.
If you know rank and file, do you think I'm wearing this, you are wearing that just because it just happened?
I respect you, sir.
No. But by every bit and every act of you, you show arrogance and a corrupt officer. Something which is really...
Do you have a proof? I'm a corrupt officer.
I just said, I said, I said, I said, I said, by your acts and arrogance, it makes me question your integrity.
Do you have any proof? You know, I respect you because of your rank, but okay, mi nakupa ruhusa, unaweza nifanyia uchunguzi because I don't think I'm corrupt officer.
But since I wasn't here today for you, since I wasn't here for you today, want you, with due respect, the files, I go and review them, about my missing person, who is my field officer.
I see you're working with NIA.
Maybe you, you're a business for another day, but not today. But since you are not my business today, maybe you can just do what I had asked you through the phone, despite all that arrogance of yours. So, the respect of rank and file,
I'm not arrogant. I'm not arrogant, sir. Ndio venye umenipata side ingine mbaya, so I'm very clean officer, a very good one, hardworking, so I'm not arrogant. Hopes tukikaakaa na wewe, you will know who I am.
kikaa na wewe.
Yeah, you know who I am.
How I wish that.
I'm not that arrogant.
If you could give me the files, if you could give me the files first.
And I'm not corrupt. Why do you need my files? First of all.
It is an ongoing investigation about my missing colleague. So I can't and he told me that you are the one with the files. And as I told you earlier, rank and file. Oh, how do you want us to do? Oh, you want us to escalate this thing to each level for you to over the files?
Okay. Sir.
Because that's why I'm telling you, I'm having problem with your integrity. Because I don't see how you can say not files.
And I told you, if you want to investigate me, listen.
And I have already introduced myself, sir. How do you want to go to cross check? Again, please. Can cross check again, please.
You can see, sir.
Okay, I need the files then. And stop making my work harder than it is.
So, but you have to give me the reason why you need my files, because I'm the one who is handling that cases. You have to give me the good reason. Then I will handle you my files.
Again, I repeat, I think this is a good reason.
I'm also working in the government, but you know it's not easy for me to give you my files for no reason.
And I see what now,
Can you give me a good reason, please, sir? Because I respect you and I respect your work.
I see why these criminals have been escaping through your figures.
Which criminals are you talking about? And who is your colleague? Can you explain to me so we can help each other?
Same on P files.
Sir,
I can even hata naweza kaa chini
sir, sir, mi sijakataa kupea files.
unielezie maneno yako.
You know, sijakataa kupea files due to respect that I gave you. Can you just explain to me? Uniguzie. Unajua the reason why you are here, I need to hear because I respect your rank and everything, but it's good for me to hear the reason why you are here and why you need my files, because
Earlier I had questioned Mr. Dave here. Mr. Dave was just trying to give me a hard time like you are doing. That in the character of you both, which of course is not an issue. Because the hardness is not the problem. Problem is the coordination. You're not trying to share what has brought me down here. As I informed Dave here, Jackie had gone missing and he has not reported.
this is Jage.
Yes, has not reported back, or he has not been said in his field file reports for a while.
Okay.
Something which caught my attention and I had to come here.
It's not normal.
Now since I'm here, you as the guy whom Mr. Dave here has told me that you are handling his case of his being bullied, harassed by some criminals. Now, since he has told me that you are the one with the case, I thought that we could have some little coordination and said that called you earlier. You are still rude over the phone, still in person. I feel that we are all human beings, despite the uniform. We are all human beings. But I feel so. Something which I hope shall not continue down the line as we try to help Mr. Dave here. And I hope he is a good man because vile amenielezea ni kama vile kama anasumbuliwa, ingekuwa ni mimi siwezi ndimutu hivyo ati rahisi. Naelewa hiyo, nimeelewa. Hata vile wewe umenielezea na vile umeingia, kweli umekuwa na kazi ngumu na imekuwa na maneno, naona, nimeona, najua, si unajua kazi tunajua.
Yeah.
Na mtu hawezi kuja hivyo bure na ni ofisa alafu kama hana sababu enough. So I get that.
So
And I hope down vile nimekuambia tukiendelea na hii maneno hautanipia muda ngumu, sababu juu hata pia ndafeel ni kama una undermine investigation.
sikupei muda ngumu yangu tu, naweza kuexplainia the reason why. Unaweza ona nikaa nakupa muda mgumu, lakini si muda mgumu nakupa. Since nilianza hii mission tumepitia mangumu sana, so many things, na sijui nikueleze venye maneno iko, because even now I can see your rank, but listen first.
Mimi ukinieleza na mimi nasema hata unieleze saidii sana.
Even me and Dave, we don't trust each other. Let me tell you.
Niko hapa kuchunguza ukweli.
Okay, ni sawa.
Na ningependa sana ile file ningekuwa na ile first hand information yangu mimi mwenyewe.
Kusikia ukweli. Okay.
Ndio na wewe ukiniambia yako na mimi niko na ya. So usikuja hapa kuniambia maneno yako, kumbe kuna maneno mengine huko chini kabisa sijui. Ndio lazima ikuwe umerekodi hizo kesi wahusika hivi hivi kwa huko pakawa maneno hivyo, si unaelewa?
But nakupa mkutasari. Sikupi habari, nakupa mkutasari.
Asante.
Okay. So since nimejoin hii mission, tumekuwa tukipitia mambo mengi sana mangumu. In this mission, we don't trust people. Even ourselves, we don't trust each other. So that unafaa understand the reason why maybe unaweza ona nakuwa mgumu kwako na lakini si venye unadhania. Kutoka ingia kwa hii mission tumekuwa tukipitia challenges mingi. Reason tunashika watu, tunawapeleka station, wanaachiliwa na tujui wanaachiliwa kiaje. That's challenge number one. Challenge number two, our magaidi tuna deal now, they have some people wenye wako na ranks. So even that's the reason why unaona maybe unasema niko arrogant, but si yuko arrogant kwa ubaya, because I don't know nani amekutuma na umekuja na nia gani. So mimi kwangu sina ubaya kwako, na si ati nakupuuza, na mimi naheshimu na ninakuheshimu, but kulingana na venye hii mission yetu imekuwa ikiendelea, we don't trust anyone. Trust anyone at your own risk.
Nasikia.
Hopes una understand. That's the reason nakwambia you have to explain to me why are you here. Si kwa ubaya, si ati nakudharau,
Kwa maana alikuwa nimesema Mr.
nakuheshimu.
Njagi hasn't been filing his field reports. Something which caught my attention, something which needed to be looked at. Hiyo ndio maana niko hapa. But vile nimekuja bado na maneno mengine ilikuwa nimeambia Bwana Dave, ndugu, mama, leo unajua huwezi ongelelea ongoing investigation.
Okay.
Juu ofisa wangu alipotea kwa ofisi yake kama amekuja kumchunguza eh? Lakini baadaye vitu ielewe. Sasa kwa hivyo hata pia mimi siwezi ongea sana. Sio umesema hakuna kuaminiana.
So
Sio hata pia mimi siwezi kuamini.
yeah, we don't trust each other here.
Nimesema hata pia mwenyewe siwezi kuamini.
Trust hapa, trust ni at your own risk.
Maana huko ni kichaka.
So yeah. So and why, mbona unataka files zangu?
Kuambia nilikuwa nimeambiwa Bwana Dave hapo bado ripoti kutoka juu. So najua protocol procedure.
Yeah.
Kama kuna ofisa mwenye ako na kesi unaenda unaongea na ule ofisa pia files, na unajua siwezi tolesha photocopy.
Yes.
Lazima niende nazo, si nita sign.
Yeah.
So ni mimi nitakuwa nazo. Kwa hivyo hiyo maneno tuseme iko hivyo tu vile iko.
Anything else, sir?
Anything else ni kwamba going forward, henceforth, cooperation and coordination. You don't have to trust me to work with me. You just have to work, serve, deliver.
Yes, sir.
And what we deliver is justice. And you cannot deliver justice, truth, truth. Na wewe nasikia vibaya ni kama una ukweli. Ukweli. Mimi nataka ukweli. Na kazi hiyo umekuwa ukifanya siwezi rudi tena huko chini nianze kufanya. Unajua maneno kuambia hii kwa sababu hii na wewe hiyo na si ati ni madharau. Kwa hivyo tuangalia tu Tusaidiane pia, mwenyewe unaweza jipata huko na mimi ndio niko hapo.
Yes, sir.
Tujaribu tu tutumikia wananchi.
Na hiyo ndio kazi yangu, na mi nakuwa nimejitolea kwa umba na uvumba, ama wanasemanga aje, senior?
Utumishi kwa wote. Utumishi kwa wote.
Udi na uvumba.
Udi na
Yeah.
Utumishi kwa wote. Na mimi nasema utumishi kwa wote.
Kwa wote,
Hiyo ndio language yetu ya uniform. Achia raia.
na ndio maana natumikia huyo. Yeah.
Okay.
I'm here for a reason.
Okay.
Yeah. Na I don't fear and I don't regret to be here.
Okay. Okay.
Yeah. I will work with until niache this man ako sawa, ako safe. Juu nikiacha huyo,
Are you his personal? Are you employed by him or are you employed by the government? No,
I'm employed by the government to serve people like him. That's why I'm serving him. Because mi ni utumishi kwa wote.
okay.
Na yeye ako kwa hiyo pati ya wote.
Okay.
So nikikosa kumtumikia, nikose kumshughulikia akiwa na shida, sioni reason yangu kwenda kutumikia mtu mwingine ama kushughulikia mtu mwingine. That's the reason I'm here. Because yeye ni raia wa Kenya na anafaa huduma yangu na lazima nimhudumie.
Na wengine wako nje, nani anahudumia? Yaani hiyo ndajia mkubwa wako.
So
Hiyo ndajia mkubwa wako. Ni wacha tu tuseme kesho nitakujia files. I hope utakuwa umeziprepare vizuri.
yeah.
Will give me a soft and soft landing. Takaa already kuna mawe huko. Nimesikia tu vile nakanyaga tu ni mawe kila mahali. Wewe huyu ni mawe, ni mawe. Na mimi nimevalia, kwa nimekuja na boots.
We are
Nimevalia official bona.
I was on a jogging, then pop, you call me senior, akuwa anachukua simu zangu, nikashindwa kumeatakiwa ama aje, kaingia akuja teketeke,
Okay. Maybe you call it a day and then so tomorrow is another day.
but yeah,
And
I will,
you have been noted, know that.
yeah, okay.
Okay.
Thank you.
Welcome.
Thank you for your information. Thank you for your time. In hopes umeelewa venye hapa tunafanya kazi.
Kila mtu na vile anajua, but I shall try to adapt for me to survive, but it's okay.
Yeah. Kama umetumwa kufanya uchunguzi, sisi tutakupatia hard time. Wewe utafanya investigation yako vizuri. If anything una need kujua from this office, because mi najua hii ofisi haina anything bad going on here. I've been here. Pia mimi lazima nifanye uchunguzi wangu before I work with him. Nimekuwa nikichunguza na uchunguzi wangu sio wenye wewe unaweza fanya. So mimi kama anaweza kuwa open, so fanya uchunguzi wako, feel free.
Ndio maana nataka uchunguzi nafanyia watu wengi we files ni maneno mengine hatujamalizana, utanisaidia penye sielewi tukiendelea.
Thank you, sir.
Okay.
Senior, do you have any question?
Yes. Mkubwa ni kwenda.
Ukwenda naenda.
Okay, I will call you tomorrow.
Okay.
Yeah, and I will bring your files.
Naweza ukanisaidia na kama kikangu.
Okay.
We'll talk tomorrow.
We shall see each other again.
Hello sir.
Okay, thank you.
Bye bye. Thank you.
We will communicate.
Kisha.
Okay, thank you.
Wow. Yes.
Umenishtua bana. Peanga director hata kasimu.